Tarajia kwamba hiyo leseni yako utaitumia vizuri. Ni sawa kama wewe umepewa bunduki, naambiwa nenda ukawinde. Sasa wewe badala ya kwenda kuwinda, ile bunduki ukaitumia labda kwa kuua watu ama kwa ujambazi. Sasa itakuwa una leseni halali, lakini umeitumia vibaya hiyo leseni yako. Kwa hiyo hapa mfano wako ni kwamba mtu kabakwa. Sasa kama kabakwa na wewe ukatangaza, ni kwamba sasa wewe ndio mwenye kubeba lile jukumu uliyetangaza, na sisi tutakufuata wewe na tutakubana wewe, ndio sheria zinavyosema. Labda wenzangu wanaweza kuongezea.
Mnapata tabu tukiwa tunarudia kupita mle mle kwamba kwa nini nikienda kule regional commissioner akisema ndo kasema, nikienda ninakuta sijui maendeleo kule hakuna. Sasa nyinyi mnasema sisemi. Sasa mimi kama mimi inanijia fikra kwamba ukiwa na mawazo hayo ambayo yanapingana na sheria, kanuni, taratibu na miongozo, maana yake wewe ulipatiwa leseni hiyo si kwamba ufuate kanuni, sheria, taratibu na miongozo, bali ulipewa hiyo katika kificho, ni behind your head, ulikuwa na ajenda zingine za kupambana na masuala ambayo yanatarajiwa kutuletea maendeleo katika taifa letu. Na sidhani kama ingegundulika mapema kwamba behind your head unachukua leseni ile ili kusudi ukafufue fufue mambo ambayo yanavunja sheria, kanuni, taratibu na miongozo, sidhani kama hiyo leseni ungeweza kupatiwa.
Nianze kunukuu maandiko matakatifu kupitia Mathayo 5:13 kuhusu chumvi ambayo inakosa ladha, haifai bali itupwe nje na ukanyagwa. TCRA mmekuwa ni watu ambao mnasimamia maudhui ya vyombo vya habari, na nyinyi pia mpo kati yetu sisi, mpo pia na wasikilizaji na watazamaji ambao sisi ndio tunawalisha wao. Je, mnapokifungia chombo cha habari, gazeti, TV au radio, mnakuwa mnamtazama yule mtu wa pili ambaye ni msikilizaji, msomaji na mtazamaji ambaye anakosa mwendelezo wa vipindi baada ya kituo kufungiwa? Hilo la kwanza. Katika masomo yenu hapo mmeeleza kuhusu kuandika habari za maendeleo na mkasema tuache kuandika habari za umaskini. Lakini katika misingi ya chombo chochote cha habari kuna kuelimisha, kuburudisha, kuhabarisha na kukosoa. Sijaona kuna kipengele cha kusifia. Je, TCRA mnakileta sasa kipengele cha kusifia maendeleo na tuache kuzungumzia changamoto ambazo zipo? Kwa sababu unaenda hospitali kuna upungufu wa vitanda, kuandika hilo inaonekana kuwa tatizo. Tufanye nini katika hilo? Lakini pia kuna jambo la tatu ambalo ningependa pia kuliangalia hapa kuhusu mfano uliotolewa wa Star TV, ITV na TV nyingine ambao walitoa taarifa ya wale haki za binadamu. Lakini baba kiongozi pale pia ametolea mfano wa waziri mkuu ambaye baadaye alisema wewe mwandishi ujiongeze. Sisi tunawezaje kutambua kwamba mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya anaudanganya umma na tusiende kurusha? Nini tufanye?
Hivi waziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitoa tamko controversial as it were, unaweza ukalitoa tu. Yaani wewe ni mtangazaji na unatakiwa utumie uzoefu wako, ujuzi wako, fani yako, sijui ethics na nini na nini, upime hichi ambacho kimesemwa na mheshimiwa waziri. Sawa? Kwa sababu usichukulie tu kwamba kwa sababu waziri amesema, kwa hiyo basi waziri amesema unapeleka hewani. Katika miaka ya 60, 70, marehemu Waziri Mkuu Kawawa alizungumza kwenye mkutano wa hadhara. Chumba cha habari cha RTD wakachukua ile story. Lakini story ile ilikuwa controversial. Tukaipeleka hewani. Bwana mkubwa yule akaulizwa na bwana mkubwa, sasa Rashidi, wewe hii kuona kama matatizo ni prime minister.
Wewe ukuona kama hii matatizo? Sasa Prime Minister as Prime Minister yeye anafanya nini? Anarudi sasa kwa staili yake mzee yule alipiga simu kule kule chumba cha habari. Nani huyo aliandika habari hii? Ah, fulani namtaka. Wewe ndio umeandika, ndio mzee umeandika. Kwa nini uliandika? Mzee si ulisema na tape recorder nayo. Wewe una akili? Wewe huwezi kupima kama mimi nilichosema hapa kinaweza kuleta matatizo. Sasa ni hayo hayo kwamba BASATA yes wametoa kibali, lakini wewe kama chombo si unatakiwa uwe na sera yako ya habari. Katika sera yako unaruhusu wimbo huo uende. Hivyo vitu vyote si tunasema mnavyo, lazima muwe na control mechanism katika vyombo vyenu ili kusudi kupunguza haya matatizo. Nidhani niongeze hilo kidogo lipate kueleweka kwamba hata waziri akisema wakati mwingine wewe mwenyewe chuja hiki haiwezi kuleta matatizo.
Nilitamani kwenye kikao cha leo hata angekuwepo mkurugenzi mkuu ingekuwa ni vizuri ili kutofautisha kamati yenu na yeye, lakini kwa sababu mnafanya kazi pamoja, mimi naomba niwaagize mnisaidie. Mmepita kwenye vituo mbalimbali vya utangazaji na kuna baadhi ya maswali, mojawapo ya maswali ambayo mliyauliza kwa wafanyakazi ni kuhusiana na maslahi. Najua wengi waliwaambia kwamba maslahi mazuri, na inawezekana maswali haya mliyauliza wakiwepo wamiliki, waliogopa kuambia ukweli, lakini kuna shida kwenye maslahi. Watu wanasoma kwa shida, wakija kazini wanakuta maslahi duni, wakijaribu kudai haki zao wanaambiwa watu wengi wanataka kazi, kama huwezi nenda. Hizo ni kauli ambazo waandishi wengi na watangazaji wamekuwa wakikutana nazo. Kwa hiyo mimi nawatuma, nawaagiza tu, nawaagiza mkikutana na Mheshimiwa Waziri ili naomba mueleze, kwa sababu kuna sheria pia imepitishwa hapa ya kusoma, tunatakiwa tusome tuongeze kiwango cha elimu, lakini ukiangalia kiwango cha mshahara ambacho wanapata kwa waliopata nafasi ya kuajiliwa ni kidogo, hakiendani.
Zisiongelee masuala ya matatizo na vitu vya namna hiyo. Kwa kweli kitu ambacho tuna encourage ni solution based reporting, habari za utatuzi wa matatizo. Tunayo matatizo mengi jamani, tuitumie taaluma yetu kufanya sehemu yetu ndani ya jamii, kwa sababu sisi ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo unapoandika habari za tatizo, jitahidi uende mara further. Kwa nini hilo tatizo limetokea na ni nini ufumbuzi wake na matokeo gani yanatarajiwa. You see, tunapoongelea kuhusu story ya quality, a quality story ni story ambayo ina multiple sources. Usiwe wewe au source mmoja huyo huyo ndio kasema hili, source huyo ndio katoa majibu yote, na wewe una conclude, unaandika story yako unapeleka hewani. Utakuwa umekosea kule kule ambako tunasema the truth, accuracy and balance. Sasa hii sasa ni profession jamani. Tumeshatengenezewa sheria ipo, inasaidia sasa journalism inakuwa profession. Tuisaidie sasa taaluma yetu ili pia iheshimike, ili kwamba unapoandika story mtu anaona kabisa umeandika kuhusu tatizo, umeandika kuhusu solution yake. Kwa nini tatizo hili limetokea, solution yake ni ipi, kwa matokeo yapi baada ya solution ile kuwa imepatikana. Yaani hata kama ni mkuu wa nchi au nani akiisoma ile story anatingisha kichwa, ana act moja kwa moja. Nafikiri mnakumbuka kuna story moja gazeti ya Jamhuri ambayo iliandika kuhusu matatizo ya pale bandarini pale, mambo ya Flomita na nini. Mamlaka iliact haraka sana, na hata Mheshimiwa Rais akatangaza kabisa kuishukuru gazeti la Jamhuri. Kwa hiyo journalism ina nafasi kubwa sana ya kuweza kupata ma solution ya matatizo mengi ndani ya jamii, lakini kitu cha msingi tujitahidi kuzingatia ukweli, accuracy pamoja na balance. Mwisho naomba nimalizie kidogo kwenye swala ambalo pia uli raise kuhusu upigaji faini, kwani zinapigwa tu faini, zinapigwa faini mfululizo. Kwa nini? Wakati tumepiga fines zile vile vituo vitano, kweli kulikuwa na debates nyingi sana ziliendelea, na nafikiri huu ni wakati mwafaka. Nashukuru sana makamu mwenyekiti ameshatoa ufafanuzi. Ni wakati mzuri pia kupata ufafanuzi kwamba Watanzania waweze kuelewa. Kwanza kabisa tujue tu ni kwamba fines sio kitu kigeni, hakikuanza siku ile.
Na sisemi kwa kamati, hapana. Ninaongelea fines kwa makosa mbalimbali ndani ya nchi, sio hapa Tanzania lakini duniani kote. Yapo kisheria na yanafanyika kulingana na kanuni, sheria, kanuni pamoja na taratibu. Fines zipo mabarabarani kila siku. Hapa tunaona traffic police wanapiga fines. Hata leo asubuhi najua wengi tu wameshapigwa tayari asubuhi ya leo. Kwa hiyo zipo everywhere, everywhere. Lakini pia mjue kwamba kamati inafanya kazi kwa kufuata sheria na kanuni, na hata zile fines zipo kikanuni. Lakini pia mkumbuke kwamba hii kamati hii hapa, hii kamati kisheria ina mamlaka ya kukifungia kituo baada ya kulipitia lile kosa. Watu wakaitwa, wale waliokosea wakaitwa, wakaja wakajieleza, wakasikilizwa. Kamati ikakaa ikaupitia utetezi wa wale waliokosa, baadaye ikafanya maamuzi. Inawezekana ikiona lile kosa linastahili kufungiwa, kituo kinaweza kikafungiwa. Sasa wakati wa ile debate ilivyokuwa inaendelea baada ya zile fines, kuna watu walikuwa wanafanya upotoshaji wa makusudi kabisa, na naomba kabisa katika haya natumaini Mama Bisimba alipotosha kwa 100%, na baada ya hapo wengine wote wakawa wanafuatilia, wanachukua yale maoni, sio maoni, tuhuma zile za Mama Bisimba. Manake ni kwamba kamati haikutumia kifungu cha 8 katika kufikia ule uamuzi. Ukipitia kanuni za maudhui, kanuni namba 6(2) A, B na C, na ukiangalia kifungu cha 6 mabano 3, ukiangalia vifungu hivyo vyote vinaongelea kuhusu balance, vinaongelea kuhusu balance, sio kifungu cha 8 kama ambavyo walikuwa wanadai. Kwa hiyo siwezi kwenda kwenye details, lakini nifikiri kwamba nitoe tu ufafanuzi wa kijuujuu ili isije ikaonekana kwamba hii kamati namna gani inatoaje maamuzi kwa kifungu cha 8 kinachohusu investigative journalism kwa story ambazo sio investigative journalism. Kulikuwa na huo upotoshaji.